MSAMAHA. Jamani, mwenda wa hija ni wengi, wake kwa waume. Ombeni, ombeanani MSAMAHA, ageni majirani. Ikiwa mtu umekwenda umemuaga na ama umempigia simu ama waogopa kwenda kumface face to face, basi umempigia simu amekukata, wewe ushatoka kwenye dhima. Nia yako ilikuwa umuombe MSAMAHA na umuage safari, lakini yeye amekukata, amesema hataki kuagwa na wewe na wende na Mwenyezi Mungu asitujalie kufika kiwango hicho. Tuaganeni, haswa nyinyi mnaokwenda hija ya kwanza. Maanake hija ni moja tu. Hizi tunazokwenda kila mwaka ni sunna. Hija ni moja, na hiyo hija moja yataka ifanywe kama wajibu. Ni nino dini yetu ilivyotupangia.
Ilivyotupangia.
Tuifanye kisawa sawa, tuhiji kama alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hivyo ni muhimu mtu aage na aombe MSAMAHA. Wengine waomba kwenye Facebook, wengine waomba kwenye media zizi, na wengine wakupigia simu pia ni sawa.
Na kama hivyo mtu aombe tuseme kwenye mtandao, manake anuililia kila mtu ambaye amemkosea and all that.
Nimemkosea.
Yule alo labda kuna watu wamemkosea lakini hawajaridhika na MSAMAHA kama ule, atafanya nini? Itabidi afuate mmoja mmoja ama vipi?
Mmoja mmoja akikwambia, lakini akikwambia mimi sikuridhika, nataka manake sitaki kuomba MSAMAHA wala kuagwa kwenye media, nenda umwage, manake jiangushe chini. Wataka pepo wewe, na pepo haipatikani mpaka Mwenyezi Mungu aridhike na wewe.
Aridhike naye na
Sasa ikiwa hakuridhika yule mtu si kitu, lakini umefuata sheria. Umefuata sheria, umekwenda, na hata kama umekwenda nyumbani kwake amekufukuza, wewe ondoka tu, usimjibu kitu, lakini umetekeleza ule wajibu. Kwa hivyo wala usikasirike mkajibizana, itakuwa mwatafuta mengine tena, na wewe ndakufuta, usiongeze ule mzigo ni mkubwa wenda unao kule, kwa hivyo usiongeze. Kwa hivyo hayo ndio mambo ya kujitayarisha inshallah, wakati kabla hujaenda hija.